Nilimwekea dawa.
Eh,
Nilimwekea dawa, nilimwekea Rashid dawa. Sisi baba wa mtoto.
Ati?
Si baba mtoto, si baba mtoto, sisi
na nilikwambia,
Si uliambiwa?
Daktari ache, daktari ache, daktari ache.
nilikwambia usiache, usiache, anasema
Daktari ache. Daktari
Nataka daktari, finya,
Sema yote.
wacha tu kwanza, wacha niwaambie.
finya. Nataka uongeze moto.
Daktari, wacha niwaambie ukweli. Wacha niwaambie ukweli, wacha niwaambie ukweli, wacha
sema, sema.
Sema.
nili daktari ache.
We jikune kwanza, jikune kwanza.
Sema.
Jikune kwanza.
Daktari, wacha niseme, nilimwekea Rashid dawa. Rashid si baba wa mtoto, baba mtoto ni huyu. Baba mtoto ni huyu.
Si huyu ni mtoto wako surely unataka kuolewa na yeye.
Na shida iko wapi?
Ah, sina shida kuuliza, ni ile tu na kuuliza tu kwa uzuri tu.
Na si mtoto anafaa alelewe na babake.
Na mimi nimeamua mimi ndamuoa, sioni kama kuna shida.
Lakini bwana huyu si ni anti yako, wewe huoni aibu lakini?
Hakuna aibu hapa. Aibu iko wapi?
So amuaibiki nyinyi mkisema ati muoane na huyu ni anti yako ndugu yangu?
Wapi?
Kwani ni mkubwa kwako kusema ukweli?
Ukubwa haimaanishi. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa nasikia rumors. Mom alitaka kuniua. Mimi nikasema kama alitaka kuniua, which means mimi si mtoto.
Zaliwa, unafanya kitu mzuri.
Kitu gani nimefanya mbaya?
Ah, ah, auntie, make it make sense.
Kitu gani nimefanya mbaya?
Huyu ni mtoto wa dadako.
Mimi nilianza huyu kwanza si andi yenu, si andi yangu saa hii. Umeona?
Ni nani?
Huyu saa hii ni mchumba wangu.
What?
Eh.
Mchumba wako like unajisikia?
Hey.
Bro, nataka kuoa anti yako. Hello, hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who come in for the first time, manze, naomba make sure you subscribe, and for the return subscribers naambia I love you so much. Mnaona tuko hapa, unaona mpaka giza imeingia kidogo, lakini tulisema lazima tung'ang'ane kwanza. Daktari alisema ya kwamba baba mtoto atafika. Amefika, hata hajui ni kwa nini amefika, lakini wacha tumsalimie kwanza. Uko aje?
Niko tu poa.
Eh. Unaitwaje ndugu yangu?
Naitwa tu Felix ama Michael.
Felix ama Michael?
Yeah.
Kuna majina mbili.
Mm.
Oh, Felix Michael.
Yeah.
Oh, sasa huyu mwenye ako hapo unamjua?
Namjua kabisa.
Eh.
Kabisa kabisa.
Oh, ni nani kwako?
Huyu ni kipenzi changu.
Wapi?
Eh?
Wapi? Eh?
Ati unamkata?
Mi simjui wewe, mi sijui huyu.
Hujui bwana
Hujui
Bwana ya nani?
Aje?
Unajua bwana wapi?
Aje, Mama Jaden.
Eh, no.
Mama Jaden. Unanikataa aje?
Sikujui wewe.
Unijui aje?
Eh, mi sikujui.
unaruka bwanako.
Bwana nani?
Unaniruka life life ama nini?
Bwana
Mpaka mtoto wenyu kumbe anaitwa Jaden.
Yaani una hey.
Unamruka. So nini?
Huyu si ni mwenye mmezaa na yeye mtoto.
sikujui.
So mwenzi
Sana yeye wapi?
Huyo mtoto wako huyo huyo sasa ndo asikulala na yeye ndio wewe.
Wewe ni kama wewe ndio ulilala na yeye. Huyu ndio boyfriend yako.
kuna mambo ya boyfriend, wewe ndio bibi yangu sasa, wewe ndio umenizalia, umenizalia.
Bibi yako wapi? Bibi yako wapi? Nimekuzalia. Bibi yako wapi?
Umenizalia, alafu unaniruka sasa.
Nimekuzalia.
Okay.
Unaniruka aje?
Bro, nikuulize, huyu mwenye unasema ni bibi yako umekutana na yeye lini mwisho?
Mwisho tumekutana naye last week.
Eh.
Mimi ndio humsaidia.
Eh.
Na kuna biashara hufanya za kumsaidia tu kidogo kidogo.
Eh. So bado unapeanga pesa?
Wewe uko na
Eh, nampeanga pesa anasema anaenda kusaidia mzazi wake.
pesa wapi? Wewe unapeana, wewe uko na pesa wapi?
Wazazi wake.
Wazazi wetu walikufa hizo enzi. Wazazi mgani tena hiyo hao wanasaidia?
Okay. Wewe umeienda nyumbani kwao?
Mimi hajainipeleka.
Hajai kuja nyumbani hata
Hajainipeleka. Ananiambia tata nipeleka. Mpaka wale nangoja nipeleke.
Kwanza huyo anafichwangwa kama bangi.
Okay. Sasa ile kitu hujui bro, najua nimekuita, nimemuita.
So ni huyu wewe ushaimwona na yeye?
Nishaimwona kwa simu huyu.
Oh.
Nikamuuliza akasema ni rafiki yake tu.
Ah.
Eh. Alafu baadaye baadaye ananiambia by the way, unajua vitu uliona kwa simu, alijishuku tu. Vitu uliona kwa simu yangu usiseme, usiambiane huko nje. Unaona vitu kama hizo. Ndo nikamwambia kwani kuna siri unatuficha? Akasema hapana, wewe vitu uliona tu, in case uliona kitu kwa simu usiambiane.
Okay.
So in
Nataka tufanye, unasema aje Leila?
kabisa kabisa ulimuona na akakukanya usimwambie, usituambie.
Akanikanya nisiseme eh. Na baadaye kuenda kuangalia simu yake nikapata picha yake na huyu mtu akadelete ama sijui alificha, mi sijui. Sikuzipata tena.
Okay, wacha tufanye hivi. Hata mwenye ameasha ile light ametusaidia. Toka hivi tuanike huyu mtu. Nataka usimame hivi. Huyu nataka tumuanike. Na wacha kuwacha hiyo madharau kidogo kidogo ndo hatutaki.
Unajua saa imeenda, naenda kwa nyumba.
Unaenda kwa wewe
Sasa sisi hatuna nyumba.
Sisi hatuna nyumba, wewe ndio una nyumba, sio?
hiyo hiyo watu wako hapa, kila mtu anafaa aende kwa nyumba. Si hatu unaenda kwa nyumba ati saa imeenda. Ndugu yangu, umesema hujaienda kwa wazazi wake, si ndio?
Eh, sijawahi, sijawahi.
Sasa wacha nikuambie kitu tumekuitia hapa. Huyu anaitwa Leila, ni sister ya huyu. Huyu anaitwa Rahma ama Rehema.
Ni kama ni mtoto wa huyu, sababu huyu ni anti yake. Huyu ni Rashid, huyu ni anti yake pia, ni kaka ya huyu. Huyu mwenye unaona hapa ni daktari. Sasa kile tumekuitia hapa,
Hawa wawili ni wanangu.
So hawa wanataka kuoana, unaona? Na wewe umesema kwamba huyu ni bibi yako.
Hebu tulia tulia. Kuoana aje? Yaani unamaanisha aje? Ati kuoana.
Nini unataka kujua sana? Si umesikia?
Anauliza vizuri, kwani mbona unasikia vibaya akiuliza?
Kumaanisha hivi unagongewa na hujui na si mayai.
Kumaanisha una date na mtoto wa sister Na uliniambia uko peke yako.
Nani alikuambia na nani alishakuongelesha?
Huyu ni gold digger, huyu ni gold digger. Anachukua pesa kwako, anachukua pesa kule.
Hapo sasa huyo mtu mwenye unasema huyo Jaden sasa ndio mtoto wangu. Na kama wewe ndio baba mtoto, sasa mama mtoto atuambie huyo mtoto ni wa nani? Juu hakuna vile mimi nimekuwa nje.
Si mtoto ni wako.
Okay, mtoto ni wa nani?
Ni wa Rashid.
Mtoto ni wa Rashid.
Mm.
Na huyu na Felo
Okay, huyu mwenye ako hapo unamjua? Mbona unamkataa yeye kama umjui?
Huyu simjui.
Eh.
Mm.
Sasa tufanye aje hapa ndugu yangu? Nataka ni ndugu yangu, hata ni vizuri ulikuja sababu unajua kuna kitu fiche hapa. Huyu anakukataa bado. Mbona unafanya hivyo? Si huyu ni mtu wako lakini.
Mtu wangu mgani ame wewe sikujui wewe.
Ah,
Picha yake imekuwa kwa simu yako, ulienda ukadelete.
Saa zingine uliona picha?
saa zingine aje? Saa zingine aje?
Niliona picha. Hata hiyo simu yako sahii ikiletwa, najua umezificha ama ulizidelete.
Saa zingine aje?
Huyu ni gold digger.
Wewe sikujui wewe.
Unijua aje? Si tumezaa na wewe, mimi ndo nimekupeleka hospitali ukazaa.
Sikujui. Ati wapi?
Taona niambia,
Ati wewe ndio ulimchukua usia akazaa?
si mimi nilimchukua.
Eh.
Alafu ndio ananiambia ati sio mtoto ni wangu. Kwani nilipeleka Ghost hospitali?
Ati nimempeleka wapi?
Mimi ndo nilimpeleka hospitali.
Hizo pesa zile ndo si mimi ndo nilituma.
Ulituma aje sasa? Kwani nilitoa karatasi mimi?
Mimi nilituma pesa. Wewe hebu ngoja kwanza.
Nilitoa karatasi.
Nini inaendelea hapa?
Mimi sijui.
Nini inaendelea hapa yenye sijui?
Huyu atuambie.
Nikuambia aje? Nakuambia aje na kwani?
Mimi
Eh?
Unaiteta watu ati kuja kuja, wewe huyu umemwitia nini?
Ah ah,
Okay, kuita watu wako wakuje hapa
unajua bro,
Huyu
niko na makosa gani?
acha nikwambie, umeona?
umemwitia nani?
Eh.
Mimi nikitoka hapa nilienda nje kufanya job.
Eh. Mm.
Niko huko nimekuwa natuma pesa.
Mm.
Akisema mtoto ni mgonjwa, natuma pesa. Najinyima hata kutumia sister yangu pesa, natumia mtoi.
Mm. Mm.
Unajua mtoi ni wangu. Na invest hapo ndani.
Mm.
Inakuja aje sasa hivi mnasema mtoi si wangu?
Okay, tunataka tujue pole pole. Huyu nataka anikwe, msimame hivi vizuri kwanza. Huyu anikwe, ndugu songa hapo kidogo hivi. Nataka nisimame hapa katikati.
Ulimpeleka hosi ukalipa pesa za hosi maternity kila kitu.
Nataka tufanye hivi.
Rashid naye anasema pesa
Ulilipa OC, wewe ndio ulilipa OC.
Kila kitu.
Eh. Rashid, pia wewe umesema uliambiwa utume pesa ya OC.
Yote nimelipa kila kitu, clearance kila kitu.
Eh.
Unajua sasa mimi nikiwa kwa nyumba, naonanga sometimes anachukua simu, ana chat.
Mm. Mm. Mm.
Mimi namuuliza, una chat na nani? Hadi kama huwezi nishughulikia kupika una chat na nani? Anasema ana chat na watu wako na kazini yake.
Okay, ngoja. Mm. Mm.
Sasa mimi nashangaa kumbe ni huyu.
Mm.
Huyu ndio anakuwa na communicate na yeye.
Sawa. Si tuko hapa? Haya, nisaidie simu yako.
So hiyo wiki moja, hiyo wiki moja, hiyo wiki moja kama hakukuwa kwa nyumba alikwambia yuko
Nisaidie simu yako.
Nani niambia? Nani ananiambia kwa mama yake ama kwa sister yake?
Wewe unatupima.
Mamake ni
Ati alikuwa anakuambia aje?
Ako kwa mama yake.
Eh.
Mama yetu aliaga lini?
Tena kuaga kwani hivyo ananiambia mama yake ni mgani sasa?
Kuna mama yetu mgani?
Wewe nani anakuongeleshanga? Wewe na umekuja na mshene yako, nani anakuongeleshanga?
Mshene gani? Sasa nitoka na mshene Naishi naye.
Na unaishi na nani wewe? Wapi?
Si unakujanga ukienda? Si unakujanga kienda?
Kwa huyu mtoto uliekelea Rashid ndio upate pesa zake.
Na wapi?
Ama kula pesa.
Shame on
Ni shame on you tu.
hata hata una
Hata wewe hauna aibu.
Gai, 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 gai.
Jifunze.
Okay, ngoja ngoja Leila kwanza. Niwekee password hapo kwa hiyo hapo haraka sana. Niwekee password hapo.
Hakuna.
Mbona unakataa?
Usisumbuane na wewe. Siweka password.
Password.
Si unaweza ka password kwa hiyo simu tuangalie kitu tunaangalia.
Kama wewe
Hakuna.
Okay.
unaweka
Okay.
unaweka ama weki.
Mko hapa ndio iko na mama.
Unajua password yako?
Alibadilisha. Nilikuwa najua kabadilisha.
Sawa.
Ah, si umesema unajua simu yote, shika simu.
Ulibadilisha.
Ah ah, fanya hivi. Ima fanya hivi. Wewe ni mtu mkubwa, nataka tufanye hivi. Si umesema umjui, si ndio?
Simjui.
Si hakuna kitu mbaya kwa simu yako? Haya, leta.
Peana simu.
Leta.
Sijui simu.
Kama hakuna kitu mbaya kwa simu yako, nataka uweke hiyo password yako hapa kwa hii app yenye nimekupea. Nataka uniwekee password. Si kama unajua hakuna kitu mbaya kwa simu yako, weka tu password hapo. Sawa, asanteni sana.
So tuweze kujua kwamba umesema amekuwa akishika simu.
Anashika simu, unapata chakula inaungua, mimi namuuliza, "Eh, baby, rada ni gani hutaki kupika?" Nasema ana communicate na guzo yake, alikuwa anamtafutia job. Sasa mimi nashangaa anamtafutia job na mimi mwenyewe nimekuwa na pesa hadi bado sijamaliza pesa yangu. Ana communicate na yeye. Mimi nashangaa shida yake ni gani? Kumbe ana communicate na huyu mtu hapa. Yaani mimi nataka
Ngoja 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 tu kidogo. Hapa kuna hapa, nisomee namba yako bro, tafadhali.
0111
Aha. Aha.
2241.
Hiyo zingine niambia pole pole, si tusianike mtandaoni. Ehe, okay, imefungua, naona umechat chat hapa na unasema mjisi, nimeona namba yake hapa.
Amemsave. Amemsave.
Eh, si amemsave hapa, namba yake nimetafuta hapa, umemsave. Mbona unakataa umjui?
Ngoja. Nasema namba yake inaisha na 01.
Ashaniambia ndio hii. Ndio hii.
Wewe umesave msee delivery.
Hiyo ndio jina amesema.
Kudeliver watoto.
Kudeliver watoto ama kudeliver nini?
Si ulikuwa unasema mjui?
Sasa nilikuuliza wewe msee delivery ukasema ni nani? Nimekudeliver nini?
Sijui.
Namba
Hao ndio anajua kitu anasema.
Nimekudeliver.
Hii simu ni ya nani? Hii simu ni ya nani?
Simu si ni yako?
Saa zingine huyu ndiye amechukua amedelete.
Sema masaa zingine
Shika simu yako. Bro, fanya hivi. Nataka daktari ako hapa. Unajua tumejaribu kuongea na vizuri, imekataa. So daktari ako hapa. Daktari, ningependa kwamba huyu ndugu amefika, baba mtoto amefika. Na mtoto hata ni mimi sikuwa na ndo nimesikia huyu akiitwa Mama Jayden. So baba mtoto ako hapa, so unaweza mwambia mawili matatu.
Ni vizuri sana na nimependa vile wameongea kwa sababu ndugu amemweleza vizuri kwamba amekataa kwa sababu amechanganyikiwa. Kitu ambayo inafanya anachanganyikiwa ni kwamba huyu ako hapa mahali alikuwa anatoa pesa na baba mtoto ako pale. Sasa ameshindwa niseme vipi, lakini baadaye atasema. Kitu huyu atafanyiwa ni kupewa punishment ndiye aweze kukubali kwamba atueleze cha ukweli, mama aweze kujua yale mambo alikuwa amefanyiwa Rashid na amekataa kusema mtoto ni wa nani. Sasa hiyo ndio nataka nishughulike kwanza, akose kusema ni mtoto wa nani. Baadaye kuna pesa ambayo alikuwa ametumiwa na Rashid baada ako nayo, ataweza kurudisha, aweza kumrudishia kwa sababu hata kama Rashid ako na pesa amekuwa amemsumbua na miaka mingi. Hiyo miaka yote ni mingi sana ndugu yangu.
Hiyo itasaidia sana sababu unajua daktari ni mtu amekuwa na kiburi sana. Hiyo nadhani itasaidia sana.
Huyu unajua na kwamba nimeona kwamba tutapoteza muda hapa kwa sababu unajua bwana yake ako hapa mahali alikuwa anakulia pesa na baba mtoto ako pale. Sasa ameshindwa kusema ukweli. Leo nataka waambie ile mambo ambayo nilikuwa nasema hapa, nyinyi muweze kusikia, kila mtu aweze kusikia, kwa sababu nimeona kwamba tutasumbuana hapa kwa muda mrefu. Huyu leo nataka apate punishment kidogo. Nataka apate punishment ndio aweze kuambia ukweli. Nataka leo huyu aweze kuchukuna kidogo. Huyu nataka jikune kidogo.
Ndo apate adabu. Unajua hii ni tabia mbaya sana.
Hii sio mambo ambayo tunacheza nayo. Wacha kila mtu ajue ukweli.
Daktari acha kufanya nini?
Daktari acha.
Acha nini?
Acha, acha daktari acha. Acha tu niseme ukweli daktari.
Kaa chini kwanza, wewe nataka ukae chini ujikune kama
Niseme ukweli, ngoja niseme ukweli.
Kaa chini.
Daktari, wacha niseme ukweli. Nilimwekea dawa. Nilimwekea dawa, nilimwekea Rashid dawa. Si baba wa mtoto.
Ati?
Si baba mtoto, si baba mtoto. Wacha niseme ukweli. Daktari acha, daktari acha, daktari acha.
Usiache, usiache, asema.
Nataka daktari, finya, finya. Nataka uongeze moto.
Wacha niwaambie ukweli. Wacha niwaambie ukweli, wacha niwaambie ukweli, wacha nili. Daktari
Wewe jikune kwanza, jikune kwanza. Jikune kwanza.
Wacha niseme, nilimwekea Rashid dawa. Rashid si baba wa mtoto. Baba mtoto ni huyu. Baba mtoto ni huyu.
Huyu ni nani?
Ulikuwa na mpango gani kufanya hivi?
Nilikuwa nataka tu pesa.
Jikune kwanza, jikune. Haya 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 haya. Huyu hatuna huruma.
Huyu ni nani wako?
Kwako.
Huyu ni baba Huyu ndio baba Jaden.
Jaden, Baba Jaden.
Mbona ukawekea Rashid? Mbona ukawekea Rashid wangu?
Nilikuwa nataka pesa vile Rashid alienda ng'ambo, niliona anakuja na pesa.
Jikune kwanza, jikune. Jikune kwanza.
Please, iishe, imeisha, imeisha akiwa.
Jikune mgongo.
Aki daktari acha, aki Rashid nisamee.
Wewe jikune.
Pole pole Rashid, pole.
Wewe jikune kwanza wewe.
Haki pole. Haki pole, haki pole.
Ambia Rashid ukweli.
Rashid, nilikuwekea dawa. Huyu ni mama yako. Hey, ni mama yake.
So sikutaka kumuua.
Nilikuwekea dawa.
Sikutaka kumuua.
Okay, hebu nyamaza kidogo, nyamaza kidogo tusikie ukweli.
Haki ni uongo, ni uongo, ni mamake nilimwekea tu dawa. Akienda anipe pesa. Haki pole.
Umesikia Rashid?
Kumbe ananitumia.
Huyo mtoto si wako, si wako, ni ya huyu, ni ya huyu, ni ya huyu.
Mtoto ni wa nani?
Pole pole, daktari nisamee.
Okay.
Mbona ulikuwa unamruka?
Ana pesa.
Ana pesa.
Ana pesa, ana pesa. Haki pole. Haki pole.
Jikune kabisa mpaka miguu, jikune miguu, jikune miguu.
Pole ni haki pole. Rashid pole, huyu ni mama yako, ni sister yangu, haki pole. Huyu ndio sister yangu mkuu, haki pole, ni haki Rashid pole.
So ulikuwa na mpango gani?
Nilikuwa nataka pesa.
Eh?
Nilikuwa nataka pesa.
Ya pesa ukanidanganya. Ukanidanganya mamangu alitaka kuniua.
Rashid pole, haki pole. Mwambie daktari anisamee.
Bro, unajua bibi yako ana cheat.
Mimi sijaijua. Mimi ananiambia tu anaenda kwao.
Kwetu wapi? Kwetu wapi? Wazazi walikuwa
Mwambie nisamee.
Mimi nilikuonya nikakwambia sema ukweli.
Ukweli nimesema.
Ama kuna wazazi mnapewa ongea nao.
Mimi shanga bro, anachati kwa simu na msee wa delivery. Na mzee huyu msee ana delivery nini? Ati hiyo delivery vitu kwa nyumba. Eh?
Wewe jikune kwanza, jikune mgongo kabisa, jikune mgongo. Jikune mgongo, jikune kabisa.
Pole pole, haki nilikuwa nataka tu pesa. Si nimemsema.
Yaani ufanye niteseke hivyo vyote. Hivyo vyote nilikufanyia.
Nitarudisha hata pesa ulinitumia. Nitarudisha.
Okay.
Familia yangu juu yako.
Eh. At least umejua ukweli Rashid.
Hata
Tulikuwa tunataka ujue kweli, aseme ukweli kutoka kwa mdomo wake.
Nishasema ukweli. Sasa pole. Pole pole. Pole.